Jana tulifanya zoezi hili la kushtukiza la doria katika kuhakikisha kwamba hakuna magendo ambayo yanapita kuelekea Kenya au yanayotoka Kenya kuingia Tanzania ambayo hayajafuata taratibu au kufuata sheria na kanuni zilizowekwa na nchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo jana usiku wa manane tulifanya zoezi la kushtukiza, nikiongoza zoezi hilo mimi mwenyewe pamoja na kamati ya usalama, lakini pamoja na vyombo vinavyohusika, kumaanisha TRA pamoja na watu wa Wizara ya Mifugo. Na katika zoezi letu hilo tulifanikiwa kukamata baadhi ya mifugo na mali za magendo ambazo zilikuwa hazina stakabadhi au hazikuwa zionyeshi zimetoka wapi zinakwenda wapi. Na katika zoezi hilo tulifanikiwa kukamata mali za magendo zenye thamani karibu ya takriban zaidi ya milioni 30. Lakini vile vile katika zoezi hili pia tulifanya zoezi la ukaguzi wa magari ya abiria yanayopita usiku. Tukapata baadhi ya magari ambayo yamejaza abiria zaidi ya kipimo kinachotakiwa, na ukizingatia kwamba sasa hivi kuna ugonjwa wa corona. Kwa hiyo pia zoezi hilo ni endelevu, tutaendelea kulifanya, na wale wote ambao wanadhani kwamba serikali imelala usingizi na ipo tu kwenye shughuli za corona watakuwa wanakosea, kwa sababu serikali ipo macho na itamkamata mtu yeyote anayefanya shughuli za magendo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafanya shughuli hizo ajue kwamba yuko karibu kukamatwa muda wowote kuanzia sasa hivi. Sisi tutaendelea na operation iwe mchana iwe usiku, na hautajua wakati gani mahali gani tutatokea. Na tunafahamu kwamba katika zoezi hili kuna watu ambao sio waaminifu, wanasaidiana na watu kuhakikisha kwamba wanahujumu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tuko karibu na sisi tutahakikisha kwamba tunafanikisha kukukamata wewe na mtu yeyote ambaye anakusaidia wewe katika kuhakikisha kwamba unakwepa kodi au unafanya shughuli ambayo sio rasmi, kwa maana ni shughuli ambayo ni shughuli ya kuhujumu uchumi. Mpaka sasa wale ambao tumewakamata ni kwamba wengine wamepelekwa mahakamani, wengine wamelipa faini zinazotakiwa, na hatima ya zoezi hili zima kwa hao watu ni kwamba vyombo vya sheria vitatoa maamuzi, lakini tuna vyombo kama TRA, lakini pia tuna sheria na taratibu ambazo kwa upande wa mifugo zinaongozwa na Wizara ya Mifugo. Kwa hiyo taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi kuna wengine ambao wameshalipa faini, lakini kuna baadhi ya mifugo imetaifishwa kwa sababu wenye nayo baada ya kuwakamata walikimbia na kuacha magari pamoja na mifugo ambayo tumeikamata. Kwa hiyo baada ya muda ambao umewekwa kulingana na sheria na taratibu, kama hawatatokea, maanake hivyo vitu kwa maana ya mifugo na magari hayo yatataifishwa. Wito wangu, warudi wajieleze kwa nini wasichukuliwe hatua, na waelezwe, wataelezwa wanatakiwa kufanya nini, yani adhabu yao ni nini. Kwa hiyo kama watakuwa tayari, watakuwa radhi kutekeleza, watekeleze hizo adhabu ili waweze kuchukua mali zao, kwa sababu kusudi letu kama serikali sio kwamba tunataka kumfilisi mtu au kumfanya mtu awe maskini. Ni kwamba tunachotaka ni kwamba mtu alipe kodi ya serikali, ile kodi ambayo inatakiwa na serikali, alafu afanye biashara yake. Lakini anapofanya kinyume chake, maanake ni kwamba anahujumu uchumi. Na kwa kufanya hivyo maanake ni kwamba hata yeye anawakosesha wananchi kupata huduma muhimu, kwa sababu kodi hii haiendi kwa mtu binafsi, ni kodi ya serikali ambayo inarudi katika ujenzi wa hospitali za wilaya, katika ununuzi wa madawa, katika ujenzi wa shule, katika ujenzi wa barabara, katika ujenzi wa miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo fedha hizi hata yeye kwa namna moja au nyingine zinamrudia. Kwa hiyo nia ya serikali si kutaka kumharasi mtu, hapana. Nia ya serikali ni kumwambia mtu alipe kinachostahili kulipwa kwa serikali.